Umecheza katika kiwango kizuri kabisa na mpaka kupelekea timu yako kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Yanga. Kwako wewe matokeo haya umeyapokeaje?
Kwanza cha kwanza napenda kumshukuru Mungu, matokeo haya kabisa ni game plan yetu tulioipanga pamoja na walimu wetu. Tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo.
Na labda Yanga kama wewe ulivyowaona ukiwa uwanjani, wameonekana kudharau mechi au mmewazidi kimbinu?
Hapana, cha kwanza tulimheshimu mpinzani. Si umenielewa? Alafu siku zote ukicheza na timu kubwa huwezi kukurupuka. Kabla tumeweza kupata pointi 3, namshukuru Mungu.
Mashabiki wa Yanga wanasema wachezaji wao waliingia kwa dharau baada ya kuibuka na ushindi katika mchezo uliopita ambao ulikuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo waliingia kwa dharau, that's why nyie mmefanikiwa kupata pointi 3. Wewe
Hajaingia kwa dharau hata kidogo. Ile ni timu kubwa, si umenielewa? Alafu wametoka kucheza na timu kubwa pia. Wametumia nguvu kule na sisi tukajua uzoefu wao tuwapatie wapi. Ni hicho tu.
Kwa kifupi sasa, kuelekea kuiokoa timu isishuke daraja, nyie wachezaji kauli mbiu yenu inasemaje?
Hapa afungwi mtu mpaka tunamaliza. Afungwi mtu mpaka tunamaliza na hatuwezi kushuka daraja.
Timu haishuki daraja na kwamba kuanzia sasa ni pointi 3 kwa kwenda mbele.
Ya.
Salamu zako kwa mashabiki wa KMC sasa ambao inawezekana wengine walianza kukata tamaa kwamba timu labda itashuka daraja.
Waambie hatuwezi kuwaangusha, waje kwa wingi, waendelee kuja kwa wingi. Tutapambana mpaka mwisho. Hatuwezi, timu haiwezi kushuka hata kidogo.
Furaha yako mchezo leo baada ya kupata pointi 3, furaha yako.
Namshukuru Mungu, hiyo ndo furaha yangu.
Asante sana.
Sawa.